Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tupo hapa kwa shughuli moja muhimu kabisa. Na ndio mbele yangu hapa kuna kamera nyingi sana tu. Vijana wetu wapo hapa, Bambara yuko, Shamsuddin yupo, Abdi John TV, rafiki yangu Mwenyezi Mungu ampe shifa, yupo Habibullah, yupo Alaamnu, yupo Amigo, yupo Alhuda na yupo Jamal Islam TV, wote wapo hapa. Bila shaka mpaka hapo unaelewa ni shughuli kubwa kabisa ambayo imetukusanya kwenye nafasi hii.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Nitanyanyuka kwenye kiti na kumpisha ndugu yangu shekhe wangu Abdul Rashid kuweza kuwafahamisha kwa lugha nyingine insha Allahu Taala, akiwa pia ni msemaji ndani ya baraza letu la mashekhe nchini Burundi.
Kuri uno munsi uri hejuru itariki 1 Gitugutu 2025, dufashe kano kanya imbere ya bamenyeshamakuru wa Kiislamu basanzwe bitanga mu gushikiriza ubutumwa n'inyigisho zitandukanye z'idini yacu ryiza ya Islam mu gihugu cyacu c'u Burundi.
Jambo ambalo limetukusanya ni kuhusu jengo letu kama mnavyolifuatilia. Kwanza kabisa ni kukushukuruni alhamdulillah, baada ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha juhudi zile mumefanya zimetufikisha kuliona jengo pale ambapo lipo, ambapo kama unavyofuatilia msingi wa sale lile jumba la mkutano tayari umemalizika, msingi wa maofisi ya Komibu tayari umemalizika. Ni mamilioni mengi sana kama utavyokuja kusikia. Hajaja Mwarabu wala hatujabisha hodi nje, lakini ni ile moja moja ya kwako, ya kwangu, ya kwake imetufikisha hapo. Kwa hiyo hatukupenda kuwa wezi wa fadhila, tumependa kushukuru hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri, akuwekeni katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, hakuna siku inayopita ila malaika wawili wanateremka. Allah kuwekeni kwa yule malaika wa kwanza ambaye anasema Allahumma ati munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe kila atayetoa, mpe badala. Mwenyezi Mungu akupeni badala, Mwenyezi Mungu akukingeni na maradhi kwa juhudi hizi ambazo mumezifanya. Kwa hiyo hiyo ni shukurani, kipengele cha kwanza kukushukuruni. Kwa kweli tunakushukuruni sana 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 kwa niaba ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Shukrani zetu za dhati kwa waumini wote kwa ujumla nchini.
Dufashe kano kajya ko gushimira no gushikiriza icese umuryango w'abayisilamu bose aho uri, aho uva ukagera, abari mu Burundi n'abari hanze y'igihugu. Yuko ubwa mbere dufashe kano karyo ko kubashimira cyane gose by'imvamutima ku kigoro batanze, bagerageje kwerekana gushika kuri ino ntambwe ikomeye kuri uno munsi uri hejuru mu kubaka ino ngoro ikomeye canke zino nyubako z'umuryango wacu wa Kiislamu mu Burundi nk'uko mubibona imbere y'amaso yanyu. Zino nyubako bavandimwe, nta nkeka yuko ntitwari kugera kuri runo rugero kirese yuko ni ku bushobozi bw'Uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala mugira byose. Kuri ubwo rero dushimire Allah subhanahu wa ta'ala kuba yaraduteye inguvu, intege zo gushika kuri runo rugero rwo kubaka no gushika kuri intambwe ikomeye. Tongera dushimira abayisilamu bose aho bava bakagera, uwo ari we wese yashoboye kwitanga icyo ari cyo cyose, yashoboye kwitanga kinini canke gito kugira dushike canke tugaragaze icese kuri uno munsi ino raporo canke kino cegeranyo y'ibyakozwe kuri ino nyubako.
Lakini la pili ni ripoti ya yale mapesa yenu. Kwa ujumla kazi mnavyoiona mpaka hapo kwenye imefikia, pesa zilokusanywa kufanya hiyo kazi 333,258,166. Hiyo ni pesa imetoka mwenye mifuko yenu na ndio imefanya kazi hizo. Ni ripoti hiyo.
Hiyo milioni 333 na kidogo hizo ziligawika sehemu mbili. Ni kwamba tulipokea 2,009,062,500 mapesa hayo, hizo zilikuja ni pesa, maana ziliingia pesa hivyo. Lakini tukapokea vifaa vya kazi, mawe, Muislamu analeta beni la mawe, Muislamu analeta mifuko 5 ya simenti, mara sijui ya Femebu imeleta mifuko 10, mara sijui Grupema Ruziba imeleta hivi, Hajati binti Bilali imeleta hivi, Muislamu wa kawaida amefanya hivi, chuma kimekuja hicho. Vyote hivyo hatukufumbia macho, ufundi ulivyoorodhesha na kuvipa thamani. Kwa hiyo vikawa vimebeba thamani ya 124,195,666 mapesa ya vifaa. Jumla ukizikusanya hizo ndio zinakwenda kwa 333,258,166. Hiyo ni ripoti ya mapesa.
Ino nyubakwa rero guhera mu ntango kugeza kuri uno munsi, nk'uko mubibona, uburyo bwinshi bwinshi cyane bwose bwarashoboye kugera ku muryango w'abayisilamu. Abashoboye kwitanga uko bashoboye barashoboye kwitanga. Ubwa mbere na mbere kwanza ni yuko guhera mu ntango kugera kuri ino tariki y'uno munsi, uburyo bwose, imicango yose y'abayisilamu bitanze mu nzira y'Uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala kubw'ino nyubako turiko turubaka canke turiko turakora kino gikorwa gikomeye cyane gose, kingana n'imiliyoni 300 n'imiliyoni 333,258,166, bisigura ko ni 333 millions 258 166 francs burundais. Muri ayo mahera, amahera yashoboye kwinjira mu kigega canke yashoboye kwakirwa ngaha mu muryango w'abayisilamu na n'uburyo bungana n'imiliyoni 200 n'amahera 209, imiliyoni 209 n'ibihumbi 62,500, 209 millions 62 500. Ayo niyo mahera yashoboye kwinjira rasmi mu muryango w'abayisilamu. Muri ayo mahera rero, nk'uko tubivuze ubwa mbere yuko ni hafi y'ababa miliyoni 300, hari uburyo bwashobowe gutangwa n'abayisilamu batandukanye mu kwitanga ibikoresho, amasima, umusenyi, ivyuma n'ibindi bitandukanye. Abafundi n'abaenjeniyeri baragerageje kugira devis y'aya mahera canke ya bino bikoresho byose byatanzwe, aho byegeranijwe boneka yuko ibikoresho byose, aya mabuye, umusenyi, isima, ivyuma n'ibindi bikoresho byose byose byafashe canke bingana n'uburyo bw'imiliyoni 124 n'ibihumbi 195 n'amahera 666 y'amarundi, 124 millions 195 666. Kuri ubwo rero bavandimwe, nk'uko kuri uno munsi ibikorwa tubibona, alhamdulillah, ubushobozi bw'Uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala, tukaba twahejeje intango ya mbere yo kubaka umushingi w'inzu zibiri canke wa zino ngoro zibiri, aho kubaka ibiro bikuru by'abayisilamu bo mu Burundi, ni ingoro y'amakoraniro y'abayisilamu, isale bazohuriramwo mu gukorera imanza canke n'ibindi bitandukanye.
Mpendwa Muislamu, kazi itayofuatia baada ya msingi huo umemalizika, tunakwenda kwenye hatua ya pili, kupandisha hivyo viguzo vipande juu, alafu kuvivisha dale ya kwanza. Ni kazi ambayo itahitaji pia ile ile michanga, sijui gravier, inahitaji simenti, inahitaji vyuma. Kwa hiyo bado kazi inaendelea. Hatua ya pili ni sisi wenyewe tutaendelea kujisopa inshallah kwa kusakata pepo yetu na ajira yetu mbele ya Allah, ili tufikie pazuri pia katika kukusanya vifaa hivyo vya hatua ya pili.
Urugero rugira kabiri canke etape igira kabiri tugiyeko ni ukubaka inkingi, kuduza inkingi inyuma yo kubaka umushingi, Hama hace hakurikira ukuduza no kubaka igisenge c'izino nzu zibiri dufise ngaha. Kuri ubwo rero dufashe kano karyo kuri uno munsi bwo guhimiriza abayisilamu bose aho bava bakagera, abari mu Burundi n'abatari mu Burundi, bari hanze y'igihugu, yuko twese to kwitanga, tohimiriza cyane gose mu kwitanga mu nzira y'Uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala, kugira ko toheza ino inyubakwa ikomeye cyane gose y'umuryango w'abayisilamu mu Burundi.
Lakini la nne ni michango. Michango. Kuna mfumo wa kukusanya mapesa ili tufikie kazi yetu kuzuri biidhnillah. Ni mfumo ambao umeanza mwezi wa 8 na hivyo tukapenda tufahamishe, na umewekwa sawa zaidi kwa mwezi huu wa 9 insha Allah. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, amka, simama, sote tushirikiane mkono kwa mkono insha Allah, sakata ili tuweze kufanikisha. Ni michango imegawika hivi: msikiti kwa ujumla wake franka 1000 kwa siku. Ya salam, msikiti kwa ujumla franka 1000 kwa siku. Ule msikiti ukasema 1000 waumini wetu si tunatoa 10, 20, 50 kwa siku. Allah kulipeni kheri. Lakini kinachosajiliwa msikiti franka 1000 kwa siku ni 30,000 kwa mwezi kila msikiti. Hizi ni pesa zinatakiwa ndani ya mwezi huu tunaanza wa 9, baada ya ripoti ya mwezi wa 8 mtafikishiwa. Kwa hiyo msikiti 1000 1000 kwa siku. Kifungo cha pili ni 1000 kwa kila Muislamu, mkubwa kwa mtoto, hata yule ambaye umemzaa leo, mwekee dhamana hiyo ya 1000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni sadaqatun jaria ya hakoka bwana mdogo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kile chuma kitazikwa mle, na labda wewe umeitoa umekwisha sahawika kabisa, haupo, lakini chuma kile nondo bado ipo, inakwenda hivyo, sadaka inaendelea ya kudumu. Tuwe na mawazo ya kutazama huko. Kwa hiyo 1000 kwa msikiti kwa siku, 1000 kwa kichwa cha mtu kila Muislamu Burundi nzima kwa siku, kwa mwezi 1000. Kama una watu watatu ndani ya nyumba 3000 kwa mwezi. Kama una watu 10 10,000 kwa mwezi. Ukizidisha, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, ukizidisha ni kheri zaidi kwako. Kwa hiyo ni sakata hilo billahi taala.
Kuri ubwo rero hari umugambi umuryango w'abayisilamu mu Burundi watanguje wo gusahiriza abantu no gushikira imiryango itandukanye mu gihugu cyose mu kubahamagarira kwitanga mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala. Nk'uko muzobibona canke mwabibonye yuko hari abantu batandukanye baje bava mu muryango w'abayisilamu batoza amahera atandukanye ku bwo guhimiriza abantu mu kwitanga mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala. Uko rero kwitanga rero gukozwe nk'uko gukurikira: ku mwisilamu uwo ari we wese, ku muntu uwo ari we wese, icyo asabwa n'umuryango w'abayisilamu mu kwitanga ni yuko yo kwitanga amahera 1000 gusa ku kwezi. Umwisilamu wese ku gahanga kiwe cyangwa ku mutwe wiwe ni yuko yo kwitanga amahera angana n'amahera 1000 ku muntu umwe gusa. Ufise umuryango nawe ashobora gutangira umuryango wiwe bivanye n'igitigiri cy'abantu bari muri uwo muryango wiwe. Ufise abantu bane, batanu, batandatu mu muryango, yuko umwisilamu icyo akwiye kwitanga n'amahera angana n'5,000 canke 6,000 bivanye n'igitigiri c'umuryango umwisilamu afise mu muryango wiwe. Hama ubu iyindi nzira yo kwitanga ni ku misigiti. Imisigiti yose mu Burundi ihamagariwe kwitanga mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala, nabone kuri uno mugambi dufise mu kubaka iyi nzu canke mu kubaka bino biro no kubaka iyi sale, nk'uko twavyemanze, nk'uko twese twemeye yuko turi tayari mu gufatanya mu kwitanga mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala. Umusigiti rero nawe icyo usabwa ni ikihe? Yuko wo kwitanga amahera 1000 ku munsi. Bikunze yuko borenza ko alhamdulillah ni byiza, bikunze yuko borenza bakarenza bakarenza, alhamdulillah navyo ni byiza. Kuri ubwo rero umusigiti icyo usabwa ni yuko umusigiti, buri musigiti wose mu Burundi, yuko kwitanga amahera 30,000 ku kwezi Ku kwezi. Kuri ubwo rero aka ni akamo rero duhamagariye abayisilamu bose yuko kuwo ari we wese ashoboye kwitanga ku cyo ari cyo cyose ashoboye, nimba ari umufuko w'isima, nimba ari umusenyi, nimba ari amabuye, nimba ari ivyuma, yuko imiryango iruguruye. Murahawe ikaze ngaha kuri ino biro bikuru by'abayisilamu mu gushikiriza icyo cyose mwifuza.
Unaweza jiuliza, shekhe, pesa hiyo inakusanywa inakwenda vipi na inakusanywaje? Ni kwamba utaratibu uko vizuri sana. Watakutembeleni watu ndani ya majumba, wana sare rasmi wamezivaa, wanazo karne zile na risiti na maelezo kamili wanakupa, wanakukinaisha nyumbani na mtapewa ripoti. Wanatembea kuanzia Mugere kwenda Mukaza kwenda Ndahangwa na nchi nzima kwa ujumla, wanatembea kwa shughuli hiyo. Insha Allah mipango iko vizuri sana. Wape wale, sadaka yako itakuwa imefika mwenye mikono aminifu kabisa, wala haina tatizo, na itatufikia hapa ofisini na kufanya kazi biidhnillahi taala. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda siku baada ya siku, ripoti mtakwenda mnazipata. Leo Jamali nipo hapa mbele ya mic, lakini kesho, kesho kutwa watakuwa hapa mainjinia wa timu la ufundi, watatoa kwa kina kabisa ripoti ya kazi gisi zilivyo. Narudi tena kusema ndugu zanguni, wallahi nakushukuruni sana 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 kwa juhudi hizi mmezifanya, zimetuonyesha kumbe Muislamu mwenyewe Burundi anaweza na tunaweza kuona mapesa mengi haya yametoka hapa. Nimetoa ripoti tu ya mapesa yalivyo, lakini kuna yale ambayo hayapo hapa. Mmetoa pia mchango wa nguvu zenu. Kila Jumamosi watu wako pale, wake kwa waume, wanapokezana vifaa, wanafanya hivi. Wale ungewaorodhesha toka walivyoanza Jumamosi zile mpaka leo ni mapesa mengi. Kama ungeweka wale uweke ndio wasaidizi wa mafundi, na kila mmoja baada ya kazi anapewa ajira yake, ni mapesa yangeongezeka zaidi ya haya, ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu akukutanisheni na kazi hiyo nzuri inshallah kwenye mzani wa mazuri yenu siku ya Kiyama. Kazi haijaisha, bali niseme ndiyo kazi, tuanze kwa kasi nyingine inshallah, tuone kupiga hatua ya kupandisha hivyo viguzo na kuvivisha dali ya kwanza insha Allah. Mwenyezi Mungu atubebe.
Shimira kandi abayisilamu bose, abakenyezi, abagabo, abana, uwo ari we wese ku kigoro yitanze mu kwitanga, mu gufatanya n'umuryango n'abayisilamu buri munsi wa gatandatu, mu kwitanga, gufatanya inguvu mu gukora kino gikorwa gikomeye cyane gose. Allah subhanahu wa ta'ala mwese aho muri, aho muva mukagera, abahezagire. Tongera kandi tubahamagarira yuko tutonebwa, yuko itobijya nyuma, yuko twese tosubira kandi ku kivi nk'uko twama twabikoze buri munsi wa gatandatu mu kwitanga mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ahezagire umuryango wacu Allah subhanahu wa ta'ala ahezagire umuryango wacu wa Kiislamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Allah ahezagire indongozi zacu za Kiislamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Allah ahezagire abayisilamu bose bahurikiye muri uno muryango, aho bava bakagera, abari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV,